Wasaa mwingine ambao tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kutokea hapa nchini, lakini kunako NBC Premier League ambapo tumeweza kushuhudia michezo kadhaa ikichezwa, ikiwa ni michezo baadhi ya timu zimecheza michezo 20, zingine 19, lakini pia zingine zikiwa zimecheza michezo 16, wengine 18. Mimi ni Karibu Mashaka, kukaribisha tuweze kuangazia matokeo ambayo yameweza kutokea katika mechi kadhaa ambazo zimepigwa katika viwanja tofauti tofauti, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Nipo na mchambuzi wangu hapa tuweze kuangazia baadhi ya michezo ambayo iliweza kuchezwa hapa. Tupo tuweze kukupatia full nono na kile ambacho pengine kimekuwa kikizungumzwa na watu wengi. Simba aliweza kucheza mchezo wake wa 16 dhidi ya Tanzania Prison na kupoteza kwa goli 2-1, lakini pia Dodoma Jiji akiibuka na ushindi goli ya dakika za jioni dhidi ya Tabora United, Azam FC wakilazimishwa sare katika dimba lao la Azam Complex. Lakini mchezo mwingine Mashujaa akiibuka na ushindi katika dimba lake la Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma. Nipo hapa na Beni. Beni, tunaweza kushuhudia michezo kadhaa ikichezwa, ushindani umekuwa wa hali ya juu, lakini pia matokeo mengine yamewastaabisha watu kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kunako dakika 90. Tukianza na mchezo wa mapema kabisa wa Simba, mara baada hapo tutaangalia mchezo mwingine Mashujaa dhidi ya JKT, tutamalizia na Azam Coastal Union dhidi ya Azam dhidi ya Coastal Union na mwisho tutamalizia Tabora United dhidi ya Dodoma Jiji, huku tukirejea na msimamo wa ligi ulivyokuwa mara baada ya matokeo ya michezo. Tuanze na mchezo wa Simba, Beni. Simba anapoteza mchezo katika uwanja wake mpya wa nyumbani dhidi ya Tanzania Prison. Nini kiliwakuta Simba? Kwanza tuanze hapo.
Simba nadhani mi kwa tunafanya analysis za mechi za Simba, mi wana kauli yangu pengine kuna wakati nakuwa haieleweki, lakini ndio wao uhalisia.
Simba iliyoshinda 6 juzi kati dhidi ya Jwaneng Galaxy na kujihakikishia hatua ya robo finali.
Simba wanaweza wakawa wachezaji wazuri sana, lakini wachezaji ambao muda wao umeshapita, na ndio maana kauli yangu inasema kwamba Simba wana wachezaji ambao kuna wakati wanacheza kwa miemko kuliko kucheza kama timu kubwa, kwamba hawajui kwamba wanachezea timu kubwa. Ukitazama Simba ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza Mapinduzi, ni kombe la Mapinduzi, walikuwa ni wachezaji ambao wanaonekana kama performance yao imerudi kwenye ubora wao.
Naam.
Mtu kama Luis Miquissone, simeona ni kipindi ambacho ulikuwa kama tayari ameshakata weight, sasa hivi amerudi kwenye nini, kwenye ubora wake, lakini baada ya Mapinduzi ikakata. Simeona wachezaji kama labda nichukue mchezaji kwa mfano kama Kibu, ni mchezaji ambaye naye kama amekuwa na in and out nyingi sana, yani kwa performance yake imekuwa ni vizuri, yani in general, yani wachezaji wa Simba kuna wachezaji wachache sana ambao wakiamua kuibeba timu wanaibeba timu.
Naam.
Nilikwambia kwenye mchezo uliopita, kwa wakati jana tunafanya analysis, nikakwambia Simba ambayo ilicheza na Jwaneng ikashinda goli 6, sitegemei kuona Simba ambayo itacheza dhidi ya Tanzania Prisons ikiwa na performance ile ile. Simeona. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua Simba huku nyuma, utazama mechi zao za ligi kuu, nikakutolea mfano mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo dhidi ya Mashujaa, mchezo ukiacha labda mchezo wa Tabora ambao walikuwa kidogo unaonekana kama performance yao iko juu, lakini mchezo mingine yote ni Simba ambayo yani wachezaji tu ndio walikuwa na mchezaji mmoja au wachezaji wawili wanaamuka wanakwenda kuipa nini Simba matokeo, lakini sio timu nzima.
Okay. Naam.
Umeona? Lakini bahati mbaya jana wakakutana na Tanzania Prisons ambao walikuwa kwenye fomu yao, wako kwenye ubora wao, timamu wao wa kimchezo, wakapata ambacho wamekipata kwenye uwanja wao mpya ambao wametokea.
Naam.
Kwa hiyo nadhani Benchika sio mbaya, ni siku ilikuwa jana ni siku mbaya kazini, lazima Simba wajitafakari, lakini kwa kongole sana kwa Tanzania Prisons, walikuwa na mechi nzuri sana. Kwa siku ya jana waliweza kuamudu sana Simba kiufundi, walitengeneza mazingira ya kuwafanya Simba waingie kwenye nini, kwenye mtego wao ambao waliutega toka mwanzo, na Simba ni kweli walijaa, wakafanyaje? Wakaenda wakafunga.
Magoli ya Samson Mbangula kunako dakika ya 45 zikiwa zimeongeza dakika 3, lakini na dakika ya 62 zikatosha kuwapa alama 3 Prison.
Yeah.
Lakini goli la kufutia machozi la Fabrice Luamba Ngoma dakika 89, ambalo pengine wa mashabiki waliona kama vile inawezekana akapata sare, lakini mwisho wa siku mambo yakawa ndivyo sivyo. Prison walifaulu wapi hasa, na pengine magoli yaliyopatikana Samson Mbangula yule yule anawazibu magoli yote mawili. Ni kipi ambacho mwalimu wa Prison alikisoma na kugundua kwamba Simba wanaweza wakapata matokeo ya aina hii mbele ya Simba ambayo ni timu kubwa, lakini pia Ni timu ambayo ina wachezaji ambao ni matured.
Cha kwanza ni benchi la ufundi. Nilizungumza jana ubora wa mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili. Kazungumza kwa upande wa Tanzania Prisons wanayo Ahmad Ali ambaye anasaidiwa na kina Shabani Mtupa yule ambaye alikuwa ni kocha, ambaye alikuwa ni mchezaji wa Tanzania Prisons, lakini vile vile sasa hivi ndio kocha msaidizi. Lakini nje na hapo, na Tanzania Prisons ni miongoni mwa timu ambazo zina watu ambao wanafanya analysis ya mechi. Si umeona?
Okay.
Kwa hiyo ubora wa mabenchi ya ufundi jana ndo alileta huu tofauti wa magoli ambao ulikuwepo, lakini nje na hapo nadhani Tanzania Prisons walikuwa bora sana kwenye mbinu zao. Ukitazama mfumo wao 442, namna ambavyo walikuwa wanautumia, walikuwa kuna wakati wanapiga 442 ni diamond, yani wanacheza in general kabisa.
Lakini watu ambao walikuwa hawakai na mpira.
Wakati ni kipindi ambacho walikuwa hawakai na mpira wanarudi eneo lao, lakini wakati ambao wanaamua kuondoka, wanaondoka wakiwa kwenye mpango wa pamoja. Hata kama wakiondoka wachezaji wawili, wanajua nikipiga pasi itafika sehemu fulani, wakawa wanatumia kucount muda mwingine, na kucount nadhani walitumia kwenye nafasi karibia mbili tatu ambazo hizo mbili zilileta magoli, wakarudi kwenye rhythm yao hiyo ile ya 442 in defensive, baada ya kuona wameshashinda nini, wameshashinda magoli mawili. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ulikuwa mchezo ulivyokuwa, nadhani Tanzania Prisons nadhani hicho kitu ndicho kilifanikiwa, na sehemu nyingine eneo ambalo waliwawini Simba na kuwafanya kuingia kwenye mtego kwa 100% ni eneo namna ambavyo Tanzania Prisons walikuwa wana defense, kwamba kuna wakati walikuwa wana apply mfumo yote ya ulinzi, yani walikuwa na kaba man to man marking na walikuwa na kaba zone marking, wakawa wamewawini Simba kwa kuwavunjia yani ile pasi zao fupi fupi zile ambazo ule wakati anaingia anapewa nafasi Saido ya kuingia Clatous Chama, wao wakawa wanajaribu kuziua na zisilete madhara. Hicho nadhani kwa asilimia kubwa walifanikiwa, na nje na hapo walifanikiwa kutengeneza 100%, yani 90% walijaribu kukaba bila kutengeneza makosa mengi eneo lao la nini la kujilinda, No, kitu ambacho kilisababisha Simba wasipate labda ile mipira mingi iliyokufa na ikawa faida kwao.
La kujilinda.
Na moja kati ya tukio kubwa ambalo wanadhani waliona wakalipunguzia ile set piece ambayo Chama alipiga ikaenda ikagonga mwamba ikarudi na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo na bahati mbaya bahati nzuri jana Simba kidogo alikuwa kwenye siku ambayo nadhani sijui ni kutokana na fatiki ya mchezo uliopita au ni kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba pointi tatu kwa upande wao ni muhimu wakiwa kwenye uwanja wao pia wa nyumbani. Kwa hiyo Tanzania Prisons tu kifupi walikuwa bora sana katika mchezo wa jana.
Nikukumbushe tu kwamba mara baada ya matokeo ya hapo jana Tanzania Prison amepanda nafasi kadhaa, ambapo mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa NBC Premier League amekuwa nafasi ya 5 akiwa na michezo 19 na alama 27, huku Goal Defense akiwa na 0-0. Mchezo mwingine ambao ulichezwa hapo jana majira ya saa 10, JKT akiwa ni mgeni wa Mashujaa kunako dimba la Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma. Mashujaa ameendeleza na wimbi lake la kujitafuta la kukataa kushuka daraja, anapata ushindi wa goli 1-0 dakika ya 11. Elia Balama Mapinduzi anaandikia goli Beni.
Yeah. Kwa Mashujaa mimi nilizungumza toka awali kwamba itakuwa ni mchezo mgumu sana kwa JKT Tanzania.
Ilikuwa ni vita ya maafande.
Vita maafande, na leo asubuhi nilikuwa najaribu kuangalia namna alivyokuwa anashangilia wale washabiki wao, kiacha sokwe mashabiki, burudani fulani hivi ambayo hutakiwi kuikosa kwa kweli. Lakini tukirudi kwenye mchezo wenyewe namna ulivyo, Abdalla Baresi nadhani ile kitu ambacho walikuwa nakizungumza siku zote kwamba shida moja ambayo inawakumba kwa Mashujaa ni eneo la namna sasa hivi walivyofanya mabadiliko ya kikosi chao, eneo lao la kujilinda bado eneo lao ushambuliaji bado lina changamoto kubwa sana. Changamoto ambayo ipo ni namna ya hawa wachezaji wawili mapya, namna gani wanaweza kukaa kwa wakabondi kwa pamoja wakatengeneza kitu.
Maingizo Na sasa Tunaona Adamu ndo ana perform.
Yes, na mbali na hapo kuna maingizo, kuna mfumo mpya wa uchezaji kwenye eneo la ushambuliaji kwamba hatakiwi kutegemewa striker kama ambavyo walikuwa wakati ligi inaanza. Mashujaa walikuwa wanasimama na Laurent Lusajo, wanasimama na Adamu Adamu. Lakini sasa hivi ukiona kwa mfano mchezo wa jana Laurent Lusajo hakuanza, alianza Adamu Adamu akisaidiwa na mtu kama Balama Mapinduzi, alikuwa anasaidiwa na mtu nadhani juu yake alikuwepo ni Zubeda Dabi kama sikosei. Watu ambao walikuwa wana rotate kwenye eneo la ushambuliaji asilimia kubwa.
Ndio wale wale wanahusika sasa hivi kwenye nini, kwenye kufunga magoli. Ndio tunarudi kule kule kwamba Abdalla Baresi kuna wakati alitaka kurudi kwenye mfumo wa zamani kwamba striker ufanye kazi yako, viungo washambuliaji wafanye kazi yake.
Okay.
Lakini tukirudi kwenye in modern football sasa hivi kiungo anaweza akafanya kazi kama ambayo anaifanya mshambuliaji, kiungo mshambuliaji au kiungo mkabaji, anaweza akawa na majukumu akatekeleza, au akawa assistance wa majukumu ya mtu ambaye anasimama eneo la katikati.
Naam. Mshambuliaji, mkabaji,
Ndio maana yes, ndio maana tunazungumza sasa hivi kuna mjadala unaibuka why sasa hivi viungo washambuliaji wanahusika sana kwenye magoli.
na muda mwingine na akafunga na kufunga goli.
Hata ukiangalia top performance, top kwenye ile top ya wafungaji kwenye ligi wanaongoza asilimia kubwa wenye magoli mengi.
Wanaongoza ni viungo.
Yaani ile chati nzima unaweza kukuta wafungaji labda yupo yani striker asilia yupo labda Waziri Junior, yupo Adamu Adamu, yupo Jean Baleke ambaye sasa hivi yupo kwenye ligi, yupo Prince Dube ambaye na yeye ana picha yake na Azam linaendelea, lakini waliobakia asilimia kubwa ni viungo.
Yes. Adamu Adamu. Ni viungo.
Yaani ni viungo. Kwa mfano top scorer sasa hizi Faisal magoli 12 ndo ni kiungo, na bado anafuatiwa na kiungo Stefan Azizi Ki.
Kiungo, lakini pia bado anafuatiwa na kiungo Stefan Azizi Ki. Hapa katikati kuna Pacome na Max Nzengeli.
Hapa katikati kuna Pacome na Max Nzengeli, waliobakia wote ni huku chini utakuta ambaye amechomoza ni wale ambao tumewataja. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani mfumo sasa hivi makocha na wenyewe wameamua kubadilika.
Okay.
Kuna wakati labda Pep Guardiola alikuwa anajaribu kudhihirisha ulimwengu kwamba unaweza usiwe na striker na ukafanya chochote kile.
Ukafanya kitu kikubwa.
Na Pep Guardiola msimu uliopita anachukua ubingwa hana typical striker mpaka alipokuja kumpata Haaland. Hao wengine wote walikuwa wanapewa majukumu ambayo wanaweza kawa yanatimiza.
Lakini tunaweza kusema maji alifika shingoni, kwa nini alienda kumtafuta Haaland?
Yeah. Yes, kuna wakati lazima uwe na mtu ambaye ni wa eneo husika.
Okay.
Lakini pale inapokubidi kutokuhitaji, yani kama hauna inabidi utumie njia mbadala ambayo tunasema ni alternative way ambayo makocha sasa hivi ama mpira sasa hivi unaweza ukautumia tu, yani kwa namna ambavyo unahitaji.
Kama hauna ndio inabidi tumie njia mbadala. Okay.
Ndio maana hata tunamuona tumzungumze Baresi kwamba kuna wakati alikuwa anahitaji kuwa na striker, lakini anaona striker ambaye yupo hayuko responsible kwenye nini?
Naam.
Kwenye position yake.
Kwenye kutimiza majukumu ya position.
Umeona, kwenye kutimiza majukumu. Kwa hiyo kitu ambacho takiwa kifanye nini kama mwalimu, in alternative way, tumia wala watu ambao wanatengeneza zile nafasi wazitumie wenyewe, kwamba wamepika wamepakua, lazima wale wenyewe.
Okay.
Ndio kitu ambacho sasa hivi kimeanza kumlipa Baresi. Ndio maana nimeweza kwenye mchezo uliopita aliufunga ni Balama Mapinduzi, mtu ambaye anatokea kiungo cha nini cha kushambulia.
Naam.
Hata kwenye mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate wa EF wanasawazisha goli, mtu ambaye alihusika ni mtu ambaye alikuwa hatoki kwenye eneo la kufunga moja kwa moja.
Naam. Na umezungumza kitu kizuri. Balama Mapinduzi amekuwa na pattern nzuri na Adamu Adamu.
Yeah. Adamu Adamu, yes.
Goli la jana assist anatoa Adamu Adamu.
Na ni Adamu Adamu ni wachezaji ambao
Mchezo uliopita nyuma Adamu Adamu anafunga kupokea assist kutoka kwa Balama Mapinduzi.
yeah. Kwa Bara Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mchezaji nadhani kitu ambacho kipo ni hao wachezaji, unaona namna ambavyo wanajituma. Yaani ukiacha ile labda mbinu za walimu ambao tunazungumza, ukitazama hata energy yao ya upambanaji imeongezeka kwa asilimia kubwa.
Naam.
Nadhani wanatambua kitu gani ambacho Mashujaa wanakitaka na ndio imekuwa msaada mkubwa kwa upande wao. Kwa JKT Tanzania nadhani changamoto ni ile ile, wana mastriker wengi sana ambao wana majina makubwa kwenye mpira wa Tanzania, lakini hao ni mastriker ambao hawana kipya cha ziada, yani hawana kitu kipya ambacho wanaweza kukifanya pengine ulimwengu wa soka kwa Tanzania ukawaelewa.
Naam.
Nazungumza Daniel Lyanga, ni miongoni mwa washambuliaji ambao ama mawinga ambao yes, ambao yani kwenye soka la Tanzania hawana cha kupoteza, kikubwa ni experience yao kutokana na huko walikopita.
Okay. Washambuliaji mndewa wa soka la Tanzania kwa upande wa idara ya ushambuliaji.
Lakini unazungumza kama mtu Siki Sabiro, tunafahamu na yeye ni right winger, ni mtu ambaye kifupi hana cha nini, hana cha kupoteza. Yani ile spirit yao kujitafuta kwa mpya imeshapotea.
Naam.
Kwa hiyo labda wanahitaji kwenda sehemu nyingine wajitafakari zaidi, sio ile Siki Sabiro ambaye alikuwa pengine Namungo akaenda Mbeya City. Unamzungumza mtu kama Mateo Anthony ambaye amekuja kuongezeka kwenye safu ya ushambuliaji, bado hana kitu kipya, anatembelea status ya aliyekuwa, yes, anatembelea status ya kutoka Young Africans kwenda labda KMC kwenda Mtibwa, nadhani status ndio anatembelea, lakini hana new tuseme idea kwenye nini, kwenye nafasi ambayo anacheza na kwenye timu ambayo anakuwa anaenda.
Hajaonesha msaada wake.
Wana mtu kama Edward Songo ambaye toka naye championship Bado nafasi yake na yenyewe apewi nafasi, pengine huyu akipewa nafasi nadhani mara 50 akimpa nafasi anaweza akafanya chochote kile ambacho kinaweza kusaidia JKT Tanzania, kwa sababu ukimtazama speed yake upambanaji, kuna kitu kipi anakitaka kutoka kwake kuisaidia timu.
Okay, naam. Na mara baada ya mchezo huo bana, ya Mashujaa wao wakafikisha alama 21 mara baada ya ushindi wa goli 1-0, na ambapo alama hizo zimewafikisha kunako nafasi ya 12 mwa msimamo wa NBC Premier League akiwa na michezo 20 kunako msimamo huu. Na kwa kufikia hapo tuangazie mchezo ambao Azam FC wanalazimisha sare, wanalazimishwa kwa sababu walikuwa nyumbani.
Wanalazimishwa Yeah.
Licha ya kutanguliwa wao wakasawazisha kupitia goli la Faisal Salum Feitoto ambayo aliweza kuandika goli la kufutia machozi na la kusawazisha kwa upande wa Azam FC Beni. Hebu tutazame mchezo wa Azam FC dhidi ya Coastal Union ambao wametoka kupotea mbele ya Tabora United, wanaenda kucheza mechi ngumu, wanatangulia kunako dakika ya 68, Semfuko Charles akaandika goli hilo, lakini kunako dakika 81 Feitoto anasawazisha. Mchezo huu pengine Azam walideserve kupata matokeo haya ambayo tunayaona ya 1-1 full time.
Kwa Azam nadhani ni wala kauli yangu moja nasema kwamba maji kupwa maji kujaa. Tazama kwenye mechi zao wametoka kushinda ushindi mkubwa sana dhidi ya Dodoma Jiji wa magoli 4. Umeona? Na
hivi scenario ni kama inataka kufanana ila haifanani. 6 jamani, mtu amepiga 6 na kuja kupoteza.
Lakini kwa Performance kwa daraja lipi la timu?
4.
Umeona?
Okay.
Yaani kwa daraja gani la performance na kwa aina gani ya timu? Umeona?
Naam.
Kwa hiyo tukirudi kwenye mchezo wa Azam na Coastal, toka mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo ambao Coastal walistahili kupata ushindi wakafungwa. Kosa moja pekee ambalo liliwagharimu Faisal akaenda akawafunga goli. Na kosa lile lile wamekwenda kulifanya kwenye mchezo wa jana dakika za mwisho Dakika 81 likaenda kwa gharimu kupata nini kwa matokeo.
Dakika 81.
Kocha kwanza jana nilikuwa namsikiza David Ouma, kocha wa Coastal Union, anasema ni kutokuwa makini kwa eneo lao la ulinzi. Tazama hata kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tabora United alizungumza hicho kitu kwamba walikuwa hawako makini kwenye eneo lao kujilinda, ndio liliwagharimu. Kwa hiyo makosa madogo unavyokuwa unacheza na timu kubwa kama Azam yenye wachezaji ambao wana experience bado inakuwa kwako ni changamoto. Kitu ambacho kilitokea nadhani kwenye mchezo wa jana kwa upande wa Azam, nadhani tunarudi kule kule. Kuna wakati ambao kama speed yao inakuwa kubwa ya upambanaji, kuna wakati ambao wanafanyaje, wana drop. Na changamoto yao kubwa nilizungumza toka jana, tunafanya analysis kabla ya mchezo, nikasema kitu ambacho kinawatesa Azam muda mwingine ni kukosekana ile partnership ya defensive line ya Azam, yani nikimaanisha golikipa na wale watu ambao wanamzunguka wale.
Okay.
Yule sijui Mandeke yule Mkolombia yule. Bado kuna kitu na Mohamed Mustafa hawazungumzi lugha moja hawa katikati hapa. Simuona? Yaani ile Yes.
Na jana alianza Fuentes.
Eneo la katika, yani eneo lao safu nzima ya ushambuliaji ya ulinzi ile Azam bado haizungumzi lugha moja kwenye kufanya maamuzi. Tazama goli la jana wanakwenda kufungwa na Charles Mfuko, ni goli ambalo lilihitaji golikipa kuzungumza na beki kwa hapa, kwa hata kwa kuonyesha ishara kwamba mimi naenda juu ili nifanyeje, nije ni umaki ile mpira. Kwa hiyo nadhani bado Azam wana changamoto kubwa sana. Eneo lao la ulinzi linawapa shida sana. Dabo na Bruno Ferri bado wanahitaji kufanya makubwa. Na miongoni mwa Azam kitu ambacho kingine kinawatafuna ni timu ambayo inacheza kama imerelax, haina kitu kingine cha kupoteza. Kwa sababu ukisema labda Azam wacheze kwenye wanacheza wana ligi nyingi ambazo wanashiriki, wana mashindano mengi ambayo wanashiriki, hawana. Nadhani hicho kitu sometimes hata kisaikolojia kinawatafuna kwamba wao wanaamini hawana kitu kingine cha kupoteza, wako ligi kuu na FA. Kwa hiyo wanachokifanya wanaweza akacheza leo vizuri, acheze kwa sababu wanaamini. Hata ukitazama kwenye mbio za ubingwa Zaka za kazi siku zote amekuwa akisema kwa kweli ndo bye bye. Kwenye mchezo wa jana nadhani umetadhihirisha kile ambacho nakizungumza. Gap ni kubwa baina yake na Yanga la point.
Manake kama Young Africans atashinda michezo yote atakuwa amemzidi alama
almost karibia na alama 12 kama sio 13. Manake kwa gap hilo na aina ya michezo ambayo imebakia inakuwa ni changamoto.
kwa sababu Azam FC yupo mbele michezo minne ndio, na akiwa na alama 44.
43.
44.
44.
Young Africans ana michezo 16 na 43.
Ukipiga uwiano wa 0 point almost karibia Gap la point 12 au 13 atakuwa amemwacha Yanga kama atakuwa akashinda mechi zake zote.
Kama atashinda mechi zote 13, ambapo Simba pia kama Young Africans atakuwa ameshinda zote, gap la alama 7.
Gap la point 13 ya gap la alama 7.
Na wakati Azam FC wakilazimishwa sare au kilazimisha sare katika dimba lao la nyumbani, lakini kunako dimba la CCM Jamhuri pale mjini jijini Dodoma tuseme hivyo,
Jijini ndio makao makuu ya nchi.
Tabora United wanamboka Maniema wanafungwa goli la dakika za jioni Beni.
Ya.
Na mara baada ya matokeo hayo mambo yamekuwa si mambo. Tabora United mpaka sasa hivi unaweza kusema anazidiwa na Mashujaa ambaye alikuwa akitazamiwa anaweza kashuka daraja. Yupo nafasi ya amebakia nafasi ya 13 Tabora United akiwa na michezo 20 sawa na Mashujaa, alama 21 analingana, lakini ameruhusu anadaiwa magoli mengi 8-6 Beni. Hebu tuwazungumzie Tabora United na Dodoma Jiji katika mchezo wa jana, ambapo pia Dodoma Jiji katika mchezo huo mara baada ya ushindi huo wao wapo nafasi ya 9 michezo 19 na alama 23.
Nadhani kwa mchezo wa Tabora United jana, kuna kitu nilikuwa nakitazama wakati naangalia hii mechi kwamba walikuwa kuna yani kadri muda unasogea Tabora United walikuwa wanaamini kwamba wana uwezo kuondoka na alama moja dakika 90 plus 3 ambazo ziliongezewa, umeona.
Goli ya dakika 90 plus 3 Dakika 3. Naam.
Na kitu ambacho kilikuja kwa cost ni kurelax kwa baadhi ya wachezaji wakiamini kwamba mechi imeshaisha.
Mechi imeshaisha.
Na nje ya kurelax kwamba mechi imeshaisha, bado kulikuja kuna kitu kilikuwa kinakosekana eneo la, yani kuanzia dakika ya 70 mpaka dakika ya 90 Tabora United kulikuwa kadri mtu unasogea unaona wanapoteza umakini ya nini kwenye eneo lao la kushambulia. Nadhani hata Kasim Liogope wakati nilikuwa namsikia anazungumza leo, kwa anatazama kama mimi alikuwa anatazama mechi, nikasema hapa hawa muda wote wataruhusu goli. Unajua kwa nini wataruhusu goli? Kwa sababu wao Tabora United walikuwa na overconfidence, yani walikuwa wameshajiamini kupitiliza kwamba tunaweza kufunga. Hata ukitazama chanzo cha goli lilipoanzia ni wakati ambao wachezaji wa Tabora United walikuwa wanaamini wanaweza kafanya marking kuanzia kwa Popita ambaye alitoa pasi ya mwisho kwenda kwa Hassan Mwaterema ambaye jana nilikuwa namzungumza kwamba miongoni mwa wachezaji ambao watawapa shida sana Tabora United ni Hassan Mwaterema eneo la katikati, Mtenja Libano, Gustav Simon, Omar Justin Bilali.
Naam.
Hawa wachezaji watawapa tabu sana Tabora United. Na hawa wachezaji ndio walikwenda, mmoja wapo alikwenda kuangamiza Tabora United.
Okay.
Kwa hiyo Tabora United kitu kidogo sana kilichowakosti, cha kwanza ni kutokuwa makini, cha pili ni kuamini kwamba wanaweza kaondoka na pointi 3 dhidi ya Dodoma Jiji ambao wenyewe walikuwa wanataka hizo alama 3 ili kujinasua kwenye nafasi ambayo waliokuwepo. Kwa hiyo ya
Na ikumbukwe wameenda kucheza na Tabora United wamepoteza kwa goli 4-1 dhidi ya Azam FC.
kwa moja ya dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kitu ambacho nadhani kwa Kopunovic anatakiwa kuendelea kufanyia kazi ni kuwakumbusha wachezaji kwamba hapa tulipo sio sehemu ya kurelax, kwa sababu ligi inaelekea ukingoni na nafasi yetu tulipo nayo ni ya either kucheza playoff au ya kushuka moja kwa moja, kwa sababu ukitazama msimamo wa ligi mimi nasema kuanzia mtu aliyeko nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 16 ana uwezo wa kushuka daraja endapo akifanya uzembe kwenye mechi zake ambazo zimefanyaje zimesalia.
Kwa hiyo kuanzia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya mwisho tunaweza tukasema kwamba ubingwa wa watu wenyewe kabisa wasahau.
Nafasi ya mwisho ubingwa kiufupi wasahau ni timu ambazo bado zina, yani ukitazama nafasi ya 5 mpaka ya mwisho ni timu ambazo zinapambana kushuka daraja.
Kwa maana hiyo Coastal Union ambayo ipo nafasi ya 4 na alama zake 27 anaweza kagombea ubingwa.
Bado tazama ana alama 27. Tazama mtu ambaye anamfuata na alama ngapi?
Anamfuata na alama 36.
Kwa chini yake ipo Tanzania Prison
Naam, yupo Tanzania Prison naye akiwa na alama 27.
ambaye 27. Tazama mtu ambaye yuko chini ya Tanzania Prisons yupo na alama ngapi?
Prison yupo na alama 25 ambaye ni KMC, michezo 20.
KMC. Tazama mtu ambaye yuko chini ya KMC ana alama ngapi?
Ana alama 23 ambazo ni timu mbili zimefungamana na Namungo na Ihefu.
Haya. Wamefungamana na Mungu yuko nafasi ya ngapi?
Namungo yupo nafasi ya 7, nafasi ya 8 Ihefu ambao wote wana 23.
Haya. EF 25. Haya, EF ikitokea 23, EF akatokea ameshinda michezo miwili anakuwa anafikisha nafasi ya ngapi?
23.
Tabora United ambayo tunamzungumza yuko nafasi ya 12.
26.
Ikitokea 13, ikitokea ameshinda kwenye mechi mbili anafikisha alama ngapi?
13. 24.
Atakuwa anafikisha alama 20 ambayo anasogea mpaka nafasi ya ngapi?
Ya 7.
Nafasi ya 7. Maana yake kwamba hapo katikati ilitokea lolote, Coastal asidrop point yoyote, Tanzania Prisons asidrop point yoyote kwenye michezo miwili mfululizo, atakuwa anashika nafasi ya Almost nafasi ya 7, nafasi ya 10 ndo nafasi ambazo zinaona, sio nafasi ya 7, kuanzia nafasi ya 20 huko, kuanzia nafasi ya 10 ndo atakuwa anachezea huku chini. Kwa nini? Kwa sababu uwiano wa hizi pointi ambazo tunazizungumza ni chache sana.
Naam.
Kwa hiyo kila timu lazima iwe makini.
Bana, baada ya Simba kupoteza mchezo wa jana Beni, Azam kudraw, wanaendelea kutengeneza utofauti wa gepu kubwa na Young Africans ambao wana mechi nne mkononi. Hebu tunaweza kusema kwamba Simba ubingwa ameshaanza kujitoa sasa.
Mechi 16 kwa Simba bado, ya 16, lakini bado huwezi ukazungumza, pengine labda zilikuwa ishafika kuanzia labda mechi 25, 24 hivi ndio kwa siku tunaanza kupiga mahesabu kwamba Simba ndo bye bye kwenye mbio za ubingwa au Yanga ndo bye bye au ndo kwa Azam.
The same na Yanga 16 wote. Utofauti wa alama 7. Okay. Kwa mpaka sasa hivi tuwaweke Azam ambaye anashikilia nafasi ya kwanza kwa tofauti ya alama 1.
Kiufupi mimi si takuwa mtu wa mwisho kuamini anaweza akawa ni title contender wa ubingwa. Azam kifupi mimi kwenye mbio za ubingwa nishamtoa, labda itokee miujiza, lakini mimi Azam ni miongoni mwa timu ambazo toka msimu unaanza hata pakati katika tuliposhinda mechi nyingi hapa, nilikuwa naamini kwamba miongoni mwa timu ambayo ikija kurop ni itazua gumzo ni Azam. Azam kwa nini? Kwa sababu namna ambavyo wamekuwa kwenye mechi kubwa wanaonekana ni wakubwa, kwenye mechi ambazo wanaamini kwamba hapa wanakwenda kuchukua point ndio unaona wanafanyaje, wanadondosha point. Jana wanadondosha point 3 dhidi ya Coastal.
Kwa hiyo unatembea kauli ya Fiston Mayele kwamba Azam kicheza na Namungo inapoteana, ikicheza timu kubwa.
Yes, inakuwa timu ya kawaida.
Okay, mimi ni Kalima Mashaka, tulikuwa tukiangazia round up ya kile ambacho kimetokea katika michezo kadhaa iliyochezwa hapo jana. Wekundu wa Msimbazi Simba akipoteza mbele ya Prisons, JKT Tanzania akipoteza mbele ya Mashujaa wana mapigo na mwendo, lakini Tabora United wao wakipoteza mbele ya Dodoma Jiji, Azam FC wakilazimishwa sare dhidi ya Coastal Union. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.